Matunda kuuza kuuza kama sasa mbele kule. Matunda atakayouza ondoke. Kipindi kama hicho. Kwa sababu matunda kule soko saa 10 linafungwa, wanasema anataka usiku ya uzi.
Mwambia.
Saa usiku usafi.
Ndio meza yangu wazungu ndio meza
Usiku ya uzi amalize.
Lakini nikiona banda lenkaa moja kwa moja mpaka Himili na mpigia
Leo mtu kaja kutoka safari anaenda hospitali anapita hapa achukue matunda. Mtu kaja kanywa kwake kaja hapa mjini lazima achukue tunda apeleke hospitali. Ndio tunda mtu atapeleka kule.
Tuomba hivyo tusaidie, tutengeze mazingira mazuri. Twaomba si twende wapi kama hali ngumu, tuna watoto kijio tutapata wapi? Kama mimi nenda wapi? Naomba ili kama serikali waniruhusu.
Mkate hauna soko. Mkate hauwezi kupelekwa kwenye soko wala kwenye magenge kama hayo. Hii ni kitu cha kuuzwa katikati ya mji, kwenye roundabout ya kuuza biashara kama hiyo. Huwezi kwenda kukaa chochoroni kuuza biashara hizi. Na mtu wote anajua mkate unauzwa kwenye mji, hata ulimwengu mzima inaeleweka. Kwenye mji ndio unauzwa mkate. Huwezi kwenda chochoroni.
Mheshimiwa Rais ametumia 2 billion na point kadhaa kujenga kituo cha rasilimali, kimekamilika tayari, wameshaingia baadhi yao, wao binafsi, wengine wamekwenda, wengine wakatoka tena wakarudi. Wakati Mheshimiwa Rais ameshazungumza watu wote wakahamie kule ili kuweza kupunguza maanake traffic congestion katika mji wetu. Yaani watu wasiuze barabarani, watu waende katika kituo cha rasilimali, lakini watu bado wanaonekana kudharau na kukejeli maanake kile ambacho kimefanywa pale. Kwa hiyo tunachukua hatua hii sana kuhakikisha kwamba walioko kule wanapata nguvu, wanapata wateja, kuhakikisha kwamba yani lengo na azma ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatimia.
Na tangazo lile limeenda sambamba kwa ajili ya kuunga mkono ile kauli ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwaondoa wananchi katika mazingira hatarishi ya kufanya biashara ya kupigwa na jua na mvua, na wamejengewa kituo cha kisasa chenye ubora wa aina zote kwa ajili ya kufanya biashara. Na watu pale, Mheshimiwa Rais ametoa ofa miezi mitatu waende kufanya biashara bure pasi na malipo ya aina yoyote isipokuwa ada ya usafi. Tena hiyo ada ya usafi iwe ni ile fedha ambayo kuwa ni affordable, maana yake wanaiweza kuilipa. Sasa sisi tumechukua hatua. Operation ya mwanzo ilikuwa ni kuja kuwachukua kina tukiwapeleka wale ambao kwa hawakukubali tangazo. Operation ya pili ilikuwa ni kutoa barua za kuwataka wahamishe na kwenda kuhamia katika kituo cha wajasiriamali. Operation ya tatu ilikuwa wengine ni kuwafungulia mashtaka wale walioonyesha ukaidi. Na operation hii ya leo ambayo tumeifanya sasa hivi ni kwa ajili ya kuweka usafi zaidi. Kwa maana yale mameza mabovu mabovu na maeneo ambayo kuwa vimekaa vitu bila ya mpangilio, maana yake tumeamua leo kuja kuviweka katika mpangilio. Busara imetumika, hatua nne zimepita mpaka kufikia hatua ya leo kuja kuchukua hatua kama hii. Na hatutomuonea mtu wala hatutomdhulumu mtu. Sisi kama serikali lengo letu zaidi ni kuona wananchi wote wanapata mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara zao. Mmeshuhudia eneo la meza ambayo kuwa inauzwa matunda juu, inauzwa machungwa, inauzwa maembe na ndizi mbivu. Chini yake kuna mafunzo yanavengenya, maana yake takataka zake zote anazomenya ndani ya wiki nzima anazitia ndani ya mvungu wa meza, ambapo jua, mvua, matokeo yake kama mnavyoona vile waandishi hali halisi ilivyo. Hivyo hatuwezi tukavumilia hili, wala hili hatuwezi tukasubiri tukiseme kwanza twampeleka mtu mahakamani mpaka mahakama ichukue hatua. Hili ni jambo la kulifanyia la dharura ili kuepusha, siku hizi ni siku za mvua. Hapa ikitokea maradhi ya mlipuko habaki mtu hata mmoja. Na huu ni mji, Pemba mzima inakuja hapa.